Start your day with the best Christian programming
In Arusha, Tanzania.
Serving the body of Christ. You are listening to
Gombo la Chuo.
Your spot on the dial for the best Christian teaching and talk.
Gombo la Chuo.
Maarifa ya Kiungu ni kipindi ambacho kinakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3:30 asubuhi hadi saa 4 na dakika 55 asubuhi. Hapo unapata nafasi ya kusikia neno na mafunuo kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali kutoka Zion City Church 2026. Tumethibitishwa kwa neema.
Gombo la Chuo, maarifa ya kiungu.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wetu wa 101.1 Mguso kwa Mataifa. Karibu sana katika wakati mwingine tena ndani ya kipindi hiki cha Gombo la Chuo, kipindi chako bora kabisa ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, na muda ni kuanzia saa 3:30 za asubuhi mpaka pale saa 4 dakika 45 za asubuhi. Katika wakati huu tunajifunza neno la Mungu na kupata maarifa na siri mbalimbali za kimungu, na tukiwa katika siku ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, mwaka wetu wa kuimarishwa thabiti kwa neema, na leo ikiwa ni siku nyingine tena ya kuweza kujifunza, na tukiwa katika mwezi wetu wa kwanza, mwezi wa kuteketezwa nje ya kambi. Na mimi nikukaribishe msikilizaji wetu tuweze kujifunza kwa pamoja, na mimi nikwambie ukae mkao wa kujifunza, mkao wa darasani. Tuko pamoja na mtumishi wa Mungu mahali hapa ambaye siku ya leo atasema nasi na kutufundisha neno la Mungu. Karibu sana, la jina ni Samuel Simon, tuweze kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Na ndani ya kipindi hiki msikilizaji wetu unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0672 510 110, 0672 510 110. Hizo ni namba za wewe kuweza kutuandikia ujumbe wako hapa studio, na sisi tutasoma kile ambacho umetuandikia kupitia namba hizo. Lakini kwa wakati huu basi tuende tukafungue kipindi chetu kwa maombi, tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa, alafu moja kwa moja tutamkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kusema nasi. Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema ya siku nyingine tena hii. E Bwana, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza kupitia mtumishi wako e Bwana ndani ya siku hii ya leo kupitia kipindi hiki cha Gombo la Chuo. Tunaomba msaada wako wa Roho wako Mtakatifu aweze kutusaidia tuweze kulelewa neno lako, lakini pia aweze kumwatamia mtumishi wako aweze kusema neno la majira na wakati, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusaidie na wasikilizaji wetu, mfalme amani, uweze kuwasaidia waweze kuelewa neno lako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Msikilizaji wetu 101.1, kipindi hewani ni Gombo la Chuo. Kipindi hewani ni Gombo la Chuo, na kwa muda huu basi namkaribisha pasta hapa aweze kukusalimia. Pasta, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Basi tunawasalimu wote katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunawakaribisha katika Gombo la Chuo siku ya leo na wiki hii, na kama mtumishi wa Mungu Samuel alivyosema, tupo katika mwezi wetu wa kuteketezwa nje ya kambi, na kwa majina anaitwa Mchungaji Isaac Daudi Mpingwa. Tutakuwa pamoja katika muda huu wa kipindi chetu cha Gombo la Chuo. Kwa hiyo acha nianze tuna utangulizi ambao utatusaidia kuweza kupata uelewa kwa nini tunaongelea kuhusu kuteketezwa nje ya kambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona watu wengi wanaweza wasipate hii picha ya kuteketezwa nje ya kambi ina maana gani, lakini kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba ni yale mambo ambayo yamekutesa kwa muda mrefu, ni wakati sasa wa kuyaacha. Ama niongee kwa lugha ya sasa ya kibibilia, tunapoongelea kuhusu kuteketezwa nje ya kambi, tunaongelea kuhusu toba ya kweli. Bwana asifiwe. Tunaongelea kuhusu toba ya kweli.
Amen.
Tunaongelea kuhusu kuacha dhambi. Tunaongelea kuhusu kufuata haki. Tunaongelea kuhusu kuongozwa na Roho. Maana hawa wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka ujue vizuri kabisa kwa muktadha wetu wa sasa, kabla hatujaingia kwenye Agano la Kale, lakini kwenye Agano letu Jipya, kitabu kile cha Warumi Sura 12 ule mstari wake wa kwanza na wa pili.
Amen.
Warumi 12, mtumishi wa Mungu,
Mstari wa kwanza na wa pili.
mstari wa kwanza na wa pili.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni wito ambao Mungu amemwita kila mmoja wetu. Anasema basi ndugu zangu na wasii kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Dhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye Agano la Kale zilikuwa ni dhabihu za wanyama na ndege. Watu wangebeba mnyama aliye hai wanampeleka katika maskani ya Bwana. Anafika pale makuhani wanapokea, wanamteketeza, wanamtoa kafara, ama ndo dhabihu yenyewe hiyo, kafara ndo dhabihu, wanamtoa, wanamteketeza. Sasa usingeweza kupeleka mnyama aliyekufa kwa sababu hiyo sio dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo ilitakiwa ni kitu ambacho kiko hai ndio kiende kikateketezwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa sisi miili yetu ni mfano wa wanyama. Hao wanyama ambao walikuwa wanapelekwa kwa ajili ya kuteketezwa. Hiyo ndio dhabihu iliyo hai na takatifu. Yaani Mungu hakutaka wanyama ambao wamenajisiwa, wenye ulemavu. Alitaka kitu ambacho ni kikamilifu. Kwa hiyo na sisi tunapoamua kumrudia Mungu kwa toba ya kweli na kuamua kuacha dhambi, ukiwa na akili yako timamu, yaani hiyo ndio dhabihu ambayo unajipeleka. Na ndio maana unapopelekwa unatakiwa uende ukiwa unajua kabisa kitu ambacho unakifanya. Sasa process ya kuwekwa pale madhabahuni, kuyatoa maisha yako kwa Yesu, ndio hiyo process ambayo inafika baadaye sasa ya kuanza kuteketezwa. Na watu wengi waga wapendi wateketee. Wakiona moto umeanza kuwa mkubwa wanakimbia. Unakuta mtu ameokoka, majaribu yanapoanza, ziki zinapomwijia, shida zinapompata, anaanza kusema, oh, nilijua kwenye wokovu hakuna mateso, nilijua kwenye wokovu hakuna shida. Lakini kwa unakuta mtu huyo kwa sababu yeye ni dhabihu. Kwa hiyo unapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautakiwi kuogopa, endelea kusimama hapo mpaka uteketee. Na ndio maana huyo mnyama alipochinjwa aliwekwa katika moto, moto ukaanza kumteketeza. Hebu fikiria sasa kwamba ni lazima uchinjwe, utenganishwe na dunia. Hiyo ndio toba, hiyo ndio kuamua kuacha dhambi. Yaani maisha yako lazima yatengwe kabisa na vitu ambavyo vilikutesa miaka yote, mambo ambayo ulitembea nayo miaka yote. Kwa hiyo lazima utenganishwe, utenganishwe ili sasa ukiwekwa kwenye dhabihu usiwe tena na hisia za mambo ya dunia, ili uweze kuteketea, ili uweze kumwishirizia nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoongelea hili somo letu la kuteketezwa nje ya kambi, katika Biblia haikuruhusiwa kukaa dhambi haikuruhusiwa kukaa katikati ya watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi haikuruhusiwa kukaa katikati ya Mungu.
Kati ya watu.
Kwa hiyo kwamba katikati ya Mungu walikuwa wanamaanisha nini? Kwenye hema lile la kukutania watu wa Mungu, pale kwenye maskani ya Mungu, kila upande ulikuwa na kabila, kila upande ulikuwa na kabila tatu kwenye hiyo maskani ama kwenye hiyo hema. Kwa hiyo sasa katika maisha yao ya hema, na hilo hema la leo unaweza ukalichukulia mfano wa kanisa, kwamba wewe ambaye umemwamini Kristo na umeanza kwenda kanisani, haupaswi kuendelea kuishi maisha ya dhambi. Haupaswi kuleta dhambi zako kanisani.
Haupaswi kuleta dhambi zako ndani ya familia yako. Unatakiwa ziteketezwe huko mbali kabisa, zisije tena ndani ya maisha yako, zikanajisi nyumba yako, familia yako, ndoa yako, watoto wako. Kwa hiyo na dhambi hizi hazikuruhusiwa kukaa katikati ya Mungu, na ndio maana vitu, sadaka ama watu waliokuwa najisi waliondolewa nje ya kambi na kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu wa Agano la Kale alikuwa tuseme rehema ama Yesu Kristo ndo amekuja kupunguza ile ghadhabu ambayo ilikuwa, kwa sababu ilianza neema, watu wakaidharau neema. Maana maandiko anasema Nuhu akapata neema mbele ya Mungu. Lakini baadaye ikaja sheria. Sasa sheria ilikuwa kilichoandikwa ndicho ambacho unatakiwa ukitende. Kilichoandikwa ndicho ambacho unatakiwa ukitende. Kwa hiyo sasa watu wao ambao waliishi katika kipindi cha sheria ilikuwa ni kwamba wanakuja na sadaka zao madhabahuni ama nyumbani mwa Mungu na zinatolewa zinakwenda kuteketezwa. Sasa palikuwepo na sadaka ambazo zilitakiwa ziteketezwe kabisa. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi 16 unaona kwamba walitoa mnyama na huyo mnyama alitakiwa ateketezwe kwa sababu alikuwa amebeba dhambi. Unajua walikuwa ukileta mnyama, unashika mnyama, unamnenea kwamba ni kama vile unahamisha dhambi zako kwa nani? Kwa mnyama. Kwa hiyo unanena yale yote ambayo unataka Mungu akutendee. Sasa kwa ng'ombe, maandiko yanatuambia kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi ule mstari wa 16 27, na yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi, ng'ombe wa sadaka ya dhambi. Kwa hiyo wanyama walikuwa wanatolewa kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo huyu ng'ombe wa sadaka ya dhambi ama yule mbuzi wa sadaka ya dhambi ambao damu yao ililetwa ndani ifanye ukumbusho katika patakatifu, watachukuliwa nje ya malango na watachomwa moto ngozi zao na nyama yao na mavi yao. Unaona? Sasa kwa hiyo maanake Mungu hakutaka akae karibu na dhambi. Yaani dhambi ilikuwa ni ya kuteketezwa mbali kabisa. Dhambi haikupaswa kwa maisha ya watakatifu wa Mungu. Dhambi haipaswi kuwa katika malango yetu. Dhambi haipaswi kuwa katika nyumba zetu. Dhambi haipaswi kuwa kwenye familia zetu. Dhambi haipaswi kuwa katika ofisi zetu. Dhambi haipaswi kuwa katika nchi yetu. Dhambi inatakiwa iteketezwe mbali kabisa. Kwa unaona kabisa kitabu hiki cha Walawi 16 mstari wa 27, kama ng'ombe alibeba dhambi ama mbuzi alibeba dhambi, damu yake ingeletwa patakatifu. Lakini hizi nyama, hii ngozi yake na uchafu wake wote ulikuwa unatolewa nje kwenda kuteketezwa kabisa, ili kwamba kama andiko anavyosema kwamba dhambi zetu yani ziko kama mashariki na magharibi. Mungu hataki kukutana na dhambi. Maisha yetu hayatakiwi tufike mahali tukutane na dhambi ambayo tunazitenda. Kama umeamua kuokoka na kumfuata Kristo, unatakiwa tabia zako mbaya uziache mbali kabisa, uziache, uziteketeze huko nje ya kambi. Kwa hiyo na ndio maana zilikwenda kuteketezwa na zikachomwa moto, kwamba pasiwepo na kumbukumbu ya nyama wala kitu chochote. Maanake ni nini? Mtu unapoamua kuokoka, mtu unapoamua kuja kwa Yesu, unapoamua kutubu dhambi zako, pasiwepo tena na kumbukumbu ya dhambi, pasiwepo tena na tamaa ya dhambi, pasiwepo tena na shauku ya kurudi tena dhambini, ili kwamba uje ulinajisi kanisa ama uje unajisi familia. Yani unatakiwa ujitenge moja kwa moja, pawepo na ukuta ambao utakutenganisha wewe wa leo na wewe wa jana. Na ndio maana Warumi 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia, msifuatishe namna ya dunia. Kwa hiyo ukiamua kuokoka, okoka na fuatisha neno la Mungu linasema nini? Yesu Kristo alifanya nini?
Na maisha yangu yanatakiwa afanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja aweze kujua kwamba Mungu hataki kabisa kukutana na dhambi. Tunapoona makanisani, tunapoona kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, watu bado wako kwenye dhambi, maana yake bado hawajateketezwa. Na ndio maana watu wananajisi kanisa, wanalichafua kanisa. Unashangaa, unakuta unaambiwa mtumishi anafanya 1 2 3, huyo mtumishi bado hajateketezwa. Bado hajafanyaje? Hajateketezwa. Unaposikia waimbaji wanafanya uzinzi, sijui wanafanya nini, hao waimbaji bado hawajateketezwa, bado dhambi zao, bado wanakumbuka maisha yao ya kale, maisha ya kipagani, maisha ya dhambi. Kwa hiyo ni lazima tufike hatua ya kujitenga mbali kabisa na maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutafika huko ambako tutaona huu mfano ambao Yesu Kristo kwa nini alikwenda naye kuteketezwa huko mbali, nje ya mji, nje ya malango. Ilikuwa ni kwa sababu anataka wale ambao atakawapata na yeye mwenyewe sasa awe mpya kama neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Amen.
Kuteketezwa maana yake ni nini? Kuteketezwa maana yake ni kuchomwa kabisa. Kuchomwa kabisa. Yaani ukija kwa Yesu unatakiwa uchomwe, uteketee. Kwa hiyo uchomwe, teketea kabisa. Kwa tunapoongelea kuhusu umuhimu haya maneno, ili neno la kuteketezwa tunamaanisha yani ni kuchomwa kabisa, isiwepo kumbukumbu yako yoyote ya mambo ya kale, ondolewa kabisa kwenye ukale. Watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya kutokufikia hatua ya kuteketezwa. Itweni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, yani ni kujitoa, kuondolewa pasipo mabaki. Tunaposema kuteketezwa, yani pasiwepo na Isaac wa kanisani, pasiwepo na Isaac wa nyumbani, Isaac wa kazini, Isaac si wa mtaani. Isaac anatakiwa awe mmoja. Yule utakayemkuta kanisani ndio mkute mtaani, ndio mkute nyumbani, ndio mkute ofisini. Hiyo ndio maana ya kuteketezwa, yani pasiwepo na mabaki yoyote ya dhambi. Na ndio maana huyu mnyama ambaye alikwenda kuteketezwa, alikwenda kuteketezwa mbali. Moto ukachoma kila kitu, ukachoma ngozi yake, ukachoma nyama yote, ukachoma mpaka na mavi. Biblia inasema hivyo, ikachoma mpaka na nini? Na mavi. Yani maana yake pasiwepo na mabaki yoyote ya kumbukumbu ya kitu kibaya ndani ya mtu huyo ama ndani ya maisha yetu ya wokovu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tumeamua kuja kwa Yesu, maana yake tumeamua kuja kuchomwa kabisa. Mimi si mimi tena ndani yangu, si mimi ninayoishi, bali Kristo aishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiamua kufikia hiyo hatua, manake si wewe unayeishi, bali ni nani? Bali ni Kristo ndani yetu. Kwa hiyo dhambi haina huruma mbele za Mungu. Yaani Mungu hana huruma na dhambi kabisa. Mungu hana huruma na nini? Na dhambi. Na tunapoongelea dhambi ni kitu chochote ambacho kiko kinyume na andiko na neno la Mungu kwa habari ya maisha yetu na kwa habari ya familia zetu. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba kuteketezwa nje ya kambi, kuteketezwa nje ya kambi, hilo neno nje, nje maana yake ni nini? Ni kutengwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima maisha yako yatengwe. Lazima maisha yako yatengwe. Kutokukubalika. Kutokukubalika, yani usikubaliane tena na vitu ambavyo umeamua kuviacha. Usikubaliane tena na dunia ambayo umeamua kuiacha. Usifike mahali ukaanza kucompromise wokovu, ukasema hata Mungu anajua, hata Mungu anajua hali yangu, hata Mungu anajua hali ninayopitia. Kwa hali hii kabisa nimelala njaa siku 3, siwezi kuachia chakula kimekuja hivi hivi. Na unajua kabisa hicho ni chakula kilicho najis, ni chakula kilicho kichafu, ni mali ya ukahaba.
Ni mali ya wizi, ni mali ya uzinzi. Umeuza mwili wako, umeuza, yani umejinajisi ili uweze kupata mlo wa siku moja. Emu Mungu atutenge kabisa. Emu Mungu akutenge, akuweke nje, usiwe karibu tena na uovu na uharibifu. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unaona kabisa kitabu kile cha Hesabu sura ya 5, Hesabu sura yake ya 5, utaona kwamba walipelekwa nje, alipelekwa nje ya mtawatoa nje wote, waume kwa wake, mtawaweka nje ya malango, ili wasiatie unajisi malango yao ambayo mimi naketi katikati yao.
Hesabu sura ya 5.
Hao walikuwa ni watu gani? Watu ambao walikuwa wamejinajisi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waamrishe wana wa Israeli kwamba wamtoe kila mwenye ukoma malangoni, na kila mtu aliye na kisonono, na kila mtu aliye najisi kwa ajili ya wafu. Unaona kwamba Mungu alichukia kitu chochote kichafu kwenye majira ya sheria. Yaani ilikuwa ni ngumu sana ni watu kuweza kupita katika ukamilifu ambao Mungu aliutaka, kwa sababu hata tu kuikaribia maiti ilikuwa ni najisi. Kuikaribia tu maiti ilikuwa ni unajisi. Mpaka ya magonjwa haya unaona kisonono hayo, asi magonjwa azinayo, hata tu hayo magonjwa tu hayo ilikuwa ni najisi. Kwa hiyo usingeruhusiwa kusogea patakatifu pake, maana yake ulikuwa unatakiwa utolewe kabisa nje, usije ukawa najisi na watu wengine. Unajua dhambi inaambukiza. Kaya, sasa tunaposema tunapoongelea kuhusu kuteketezwa nje ya kambi. Sasa kuteketezwa nje ya kambi, tumeona neno kuteketezwa, tumeona kwamba ni kuchomwa kabisa, kuondolewa pasipo mabaki, lakini tumeona ili neno nje ni kutengwa ama kutokukubalika. Lakini neno kambi maana yake ni nini? Kambi maana yake ni nini? Mahali pa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongelea kambi, tunaongelea mahali palipo na nini? Na uwepo wa Mungu, ushirika wa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wa watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Kwa tunapokuja kanisani, maanake tumekuja kambini. Tumekuja kwenye Agano la Kale ilikuwa inajulikana kama hema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo hema ilikuwa inatembea. Wanafika mahali wanaweka kambi. Kama kambi za kijeshi, kama kambi za nini. Palikuwaga na kipindi kile cha corona, palikuwepo na kambi za matibabu, kambi za kutengwa. Lakini sasa hii tunapoongelea kuhusu kambi, kwa muktadha wetu tunamaanisha mahali palipo na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Mungu, ushirika wa Mungu. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 23 na mstari wake wa 14. Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Sura ya 3.
Kumbukumbu la Torati 23:14.
23:14, Kumbukumbu la Torati inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako 14, kwa kuwa Bwana Mungu wako yautembea katika kituo akuokoe na kukutolea aibu zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba maandiko yanasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe, kwamba Mungu anatembea katika maisha yetu, anatembea. Unaona, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukuondolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Manake nini? Maisha yetu, kambi zetu, nyumba zetu, ofisi zetu lazima ziwe safi, ili Mungu wetu asije akaona kwamba nyumba zetu zimenajisiwa, makanisa yamenajisiwa, ofisi, biashara zimenajisiwa, unashangaa Mungu anakuacha. Sasa tunapoongelea Mungu kukuacha, manake unafanya kitu kama ni biashara, Mungu ameshakuacha. Utafanya biashara miaka na miaka, haikui, haiongezeki, iko vile vile, hakuna faida. Kama ni kazi miaka yote unafanya, hakuna mtu anayekuongoa, hakuna mtu anayekuona. Wanakuja watu wenye elimu ya chini, wenye nini, wanapandishwa cheo, umebaki pale pale na elimu yako. Unaona kwa sababu gani? Mungu amekuacha kwa sababu umenajisi ya ofisi. Mungu amekuacha kwa sababu umenajisi maisha yako. Kwa hiyo ni lazima tubaki katika uwepo wa Mungu, tubaki katika kambi ya Mungu, mahali maskani ya Mungu, mahali tumtengenezee Mungu kwamba mioyo yetu, maisha yetu yawe ni maisha ambayo yanampendeza Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema saa yaja nayo ni hii ambao waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na sisi ndiyo hayo maskani ya Mungu. Anatakiwa maisha yetu, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tusiliharibu Mungu asije akatuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mungu alikuwa anatembelea kwenye hivyo vituo.
Amen.
Mungu alikuwa anatembelea kwenye nini? Kwenye hivyo vituo.
Hivyo vitu.
Kama ni hivyo vituo ambavyo wameviweka, hizo kambi ambazo wameziweka, Mungu alikuwa anakuja kutembea ili aweze kuwaponya, ili aweze kuwaokoa, ili aweze kuwatendea, ili aweze kuwaondolea maadui zao. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisicho safi akageuka na kukuacha. Hebu Mungu asikuache katika jina la Yesu.
Amen.
Acha Mungu akukumbuke na kutembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuteketezwa nje ya kambi katika Agano la Kale ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa inamaanisha sadaka ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye Agano la Kale hii kuteketezwa nje ya kambi kwa lugha ya kibibilia ya Biblia Agano la Kale ilikuwa inamaanisha nini? Sadaka ya dhambi. Na ndio maana tumesoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi 16:27, ile ng'ombe na mbuzi ndio ambao walibeba dhambi za watu. Na kwa sababu alibeba dhambi za watu, damu yao ambayo ndio ilikuwa ni ishara ya kusafisha na kutakasa ilienda kupelekwa madhabahuni. Lakini nyama pamoja na ngozi na vitu vingine vyote vilipelekwa wapi? Vilipelekwa nje kwenda kuteketezwa. Yaani kumaanisha kwamba wewe kuanzia leo wewe ni mpya, sadaka zako na dua zako Mungu amefanyaje? Amezikubali. Kwa hiyo damu mbele ya Mungu, mwili nje ya kambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona kwa nini damu mbele ya Mungu? Kwa sababu pasipo damu, pasipo kumwaga damu, maandiko anasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la nini?
Kuna ondoleo la dhambi.
La dhambi. Sasa kwa sababu damu ndio ambayo ni uhai. Damu ndio nini? Damu ndio uhai.
Uhai.
Ndio maana hata Mungu aliwazuia wana wa Israeli wasile mnyama pamoja na damu yake, kwa sababu damu ndio uhai na damu ndio ambayo inanena. Mwili hauneni, ni damu ndio ambayo inafanyaje? Inanena.
Inanena.
Tunaona hata damu ya Habili inanena mpaka leo, inamlilia ndugu yake Kaini, kwa nini uliniua? Kwa nini ulinitelekeza? Kwa nini uliniacha? Kwa nini umeniua? Kwa nini umenizika? Kwa nini umenizika kwenye maficho? Wewe ndugu yangu ni mbaya sana. Hiyo damu bado inafanyaje? Inanena.
Inanena.
Na ndio maana damu inapelekwa mbele ya madhabahu ya Mungu. Lakini umwili ambao ndio ulikuwa umebeba uharibifu, mwili umebeba uharibifu, ulitolewa nje ya kambi kwenda kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ndani yako Mungu anahitaji maisha yako matakatifu. Mungu anahitaji moyo wako. Mungu anahitaji moyo wako. Lakini mwili wako ambao ndio umebeba huo moyo, umebeba hiyo roho, unatakiwa uteketeze. Ndio maana tulianza na kitabu kile cha Warumi 12, toeni miili yenu kuwa ni dhabihu iliyo hai, kuwa takatifu. Haleluya. Kwa hiyo tunamuona Mungu kwamba tunapojitoa na tunapotembea Katika neno lake, tunatembea katika mapenzi yake yaliyo makamilifu.
Amen.
Kwa hiyo tunapoongelea pia kuhusu kuteketezwa nje ya kambi katika Agano la Kale, tunaongelea kuhusu ukoma na unajisi. Yaani ukoma wa aina yoyote kwenye Agano la Kale zilikuwa ni dhambi, na unajisi wa kila aina ilikuwa ni dhambi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, hakutaka ukoma. Na ndio maana hata mnyama ambaye alitolewa sadaka hakutakiwa awe na madoadoa, awe si na ulemavu wa kitu chochote. Alitakiwa awe ni mnyama aliye mkamilifu. Na ndio maana tutafikia tumuongelee Yesu Kristo kama sadaka iliyo takatifu ambayo imekuja kuondoa kabisa dhambi na kututenga kabisa na mauti milele yote tunapoamua kumkiri yeye na kuishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi 13, Mambo ya Walawi 13:46, kama umefika mtumishi wa Mungu unaweza ukasoma
Mambo ya Walawi 13:16.
13:46.
Okay, sorry, 46. Inasema siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenyewe unajisi. Yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya malango.
Umeona? Kwa hiyo siku zote. Sasa ukisoma yoyote, kisha mwenye ukoma, ukianza mstari wa 15, kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitalaluliwa na nywele zake za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Unaona? Sasa leo kama ndo tungekuwa umeona leo kama ndo tungesema hivyo, jamani, unatakiwa ukifika kanisani useme mimi jamani, jana nilifanya dhambi fulani. Yaani wewe mwenyewe ndio uanze kukiri hizo dhambi zako. Uanze kukiri. Na ndio maana kuna baadhi ya watu kabla hawajaanza ibada wanaanzaga na ungamo. Wanaanza na nini? Na ungamo. Yaani kwanza ukiri, ukiri kabla hujaanza ibada. Tubu dhambi zako, ziache dhambi zako, kwa sababu umekuja kwa Mungu aliye mtakatifu. Umekuja kuongea na Mungu aliye mtakatifu. Kwa anasema siku zote ambazo pigo li ndani yake, ukoma unakuwa ndani yake. Sasa palikuwa na neema ya kwamba ukoma uliweza kutakasika. Na ukoma liliitwa ni pigo kwa sababu ukija ndani yako mwili wako unabadilika, ngozi yako inabadilika. Ehe. Yeye atakuwa mwenye unajisi, yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake atakuwa nje ya malango. Tena vazi nalo ambalo pigo la ukoma li ndani yake, kwamba ni vazi la sufi au kwamba la kitani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mungu alitaka kabisa unajisi wote ukae mbali na hema yake, ukae mbali na maisha yetu, ukae mbali na familia zetu. Kwa hiyo ni lazima wewe mwenyewe, sijui una ukoma wa aina gani, sijui ni dhambi gani ambayo mpaka imekubadilishia majina. Yaani kuna watu leo wanatambulikana kwa majina ya dhambi ambazo wanazo. Watu wanatambulikana kwa majina ya dhambi zao. Watu wanatambulikana kwa tabia zao mbaya. Watu wanatambulikana kwa matendo yao ambao wanayaishi huko mtaani, makazini na maeneo mbalimbali. Sijui ni jina gani ambalo limekutambulisha kwenye jamii. Wanakuita mzinzi, wanakuita changudoa, wanakuita mwizi, wanakuita fisadi, sijui wanakuita jina gani, sijui wanakuita jambazi, sijui wanakuita katili, sijui ni jina gani ambalo umepewa ambalo unatambulikana na watu katika jamii yako. Ninakupa ushauri leo, hebu njoo kwa Yesu abadilishe kabisa, aondoshe hilo pigo ambalo liko. Hiyo ni kama ile alama ambayo Kaini baada ya kumuua ndugu yake ilikaa kwenye paji ya uso wake. Maandiko yanasema kwamba kila mahali angeenda angetambulikana. Kwa hiyo sijui alama gani ambayo ina ishara ya ukoma kwenye maisha yako ambayo imekaa kwenye paji la uso wako. Kila ukienda mahali, unafika tu mahali mtu hakujui, lakini bado ndani ya muda mfupi umefukuzwa kazi, watu wanakuchukia, watu wanakutenga, watu wanakukimbia. Kwa sababu gani? Iko Pigo, iko alama, iko ishara ya ukoma kwenye mwili wako, kwenye paji lako, unatambulikana, watu wanakuona. Hebu njoo kwa Yesu leo aweze kukutakasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo walitengwa watu.
Amen.
Kwa hiyo ukoma ilikuwa inaonyesha kwamba wewe ni najisi, haufai kumkaribia Mungu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Mungu ni nani?
Amen.
Mungu ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo kuteketezwa nje ya kambi katika Agano Jipya, kwenye kuteketezwa nje ya kambi kwenye Agano Jipya, lazima tusome kile kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 11 hadi 13. Waebrania sura ya 13 na mstari wake wa 11 hadi wa 13.
Inasema, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi kulichukua shutumu lake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawa wanyama hawa damu yao ililetwa ndani patakatifu kama nilivyosema, ili iweze kunena, lakini viwiliwili viliteketezwa huko nje ya kambi. Sasa ndio maandiko anasema, na kwa ajili hiyo Yesu Kristo naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango kule Goligota, fuvu la kichwa ilikuwa ni nje ya mji. Nje ya nini? Nje ya mji.
Nje ya mji.
Ilikuwa ni ishara ya kwamba Yesu Kristo damu yake imeleta utakaso, imeleta ukombozi, kwa sababu damu ya Yesu ambayo ilileta ukombozi. Kwa hiyo mwili wake ulitakiwa uende uteketezwe huko nje ya malango. Kwa hiyo wakambeba wakampeleka Goligota huko nje, ili iwe ni ishara ya mambo ya Walawi ya kwamba ng'ombe na mbuzi ambaye alibeba dhambi za watu alikwenda kuteketezwa nje. Nyama yake, ngozi yake, mavi yake yote aliteketezwa kule nje. Kwa hiyo na Kristo Yesu akabeba sura ya mfano wa mnyama aliyebeba dhambi za ulimwengu mzima, ili ya kwamba mimi na wewe sasa tuweze kuwa watu ambao tunastahili. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili Kristo alilipa gharama kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hiyo ni vizuri uweze kujua kwamba mateso Yesu kusulubiwa nje ya mji ilikuwa tu sio kwamba eti ni kwa bahati mbaya, ilikuwa ni maandiko, ilikuwa ni kibibilia ili aweze kutimiliza. Na ndio maana akasema imenipasa kutimiliza haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu naye aliteswa nje ya lango.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alibeba dhambi. Amen.
Amen.
Mtu akishabeba dhambi lazima atengwe. Na ndio maana watu wanalaumu makanisa ambayo yanatenga watu. Wanasema Bwana msiwatenge kwenye agano hili neema ya Mungu. Oh, neema ni sawa, neema ya Mungu. Nakwambia kuna mtu asipojutia dhambi yake, kuna mtu dhambi yake isiposomwa mbele ya watu hata iache hiyo dhambi. Na ndio maana kanuni zile za watu kuwarejesha, maandiko yanasema ikiwa ndugu yako amekosa basi muonye. Kwa hiyo kuna onyo la kwanza, alafu kuna onyo la pili, basi mlete mbele ya ndugu zake muonye. Bado akiendelea mlete mbele ya baraza. Umeona? Sasa hizo hatua zote makanisa waga yanachukua hizo hatua zote, na ndio maana Paulo akafika, kuna mtu Paulo alimsumbua sana mpaka akasema sasa nimemkabidhi kwa shetani ili shetani aweze kumtesa, labda akiteswa anaweza akabadilika. Unaona kwamba hata mateso ni mwalimu mzuri wa kuwabadilisha watu. Mateso ni mwalimu mzuri wa kufanyaje? Wa kuwabadilisha watu.
Wakubadilisha watu.
Na ndio maana kwenye magereza inaitwa ni chuo ama ni shule ya mafunzo. Ile tu mtu kutengwa na familia yake, ili mtu tu kujua kwamba nimefungwa, Ni mtu tu kujua kwamba natakiwa nilale saa ngapi, niamke saa ngapi, nile mara ngapi. Hayo mateso yote ni kwa ajili ya kumtengeneza mtu awe mpya. Kwa hiyo tunapoona kwamba Yesu Kristo aliteswa nje ya lango ni kwa sababu alibeba dhambi zako, alitengwa, alipokea hukumu ili sisi tukubaliwe ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukitaka ujue ishara kubwa kabisa Yesu ambaye aliifanya kwamba ili sisi tukubaliwe ndani, na ndio maana kwenye nadhani kwenye kitabu kile cha Mathayo 27, kabla Yesu hajateswa wakapiga kelele wakasema asurubiwe. Akasema wafanyaje?
Asulubiwe.
Asurubiwe. Nani huyo? Yesu. Yesu afanyaje? Asurubiwe. Lakini sasa Yesu kwa sababu alikuwa sio mhalifu, ilitakiwa mhalifu. Sasa moja ya mfano mzuri kabisa ya mapokezano ama ya sio nasema yani kusimama katika nafasi nyingine ulikuwa ni mfano wa Baraba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, mfano wa Baraba ndio mfano mzuri kabisa wa kumkamilisha mwanadamu, kwamba Baraba alikuwa ameshtakiwa kwa makosa gani? Makosa ya uasi na makosa ya uuaji. Sasa kwa sababu Yesu alikuwa ni mwenye haki, ikabidi sasa wapige kelele kwamba wanamhitaji Baraba aachiliwe ili Yesu mwenye haki aweze kufungwa. Kwa maana nyingine kwamba Yesu anapoenda kusurubiwa, alienda kusurubiwa kama mtu mwenye dhambi ya uasi na dhambi ya mauaji. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kitabu kile cha Mathayo 27 kuanzia mstari wa 20. Nao wakuu na makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza nani? Yesu.
Yesu.
Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hao wawili? Wakasema Baraba. Pilato akamwambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asurubiwe. Unaona? Sasa hayo ilikuwa ndio mabadilishano ya haki na dhambi. Ya haki na nini? Ya haki na dhambi. Na ndio maana maandiko anasema Yesu kuteketezwa nje ya kambi ilikuwa ni sisi ili tuweze kuingia ndani, ili sisi tuweze kukubaliwa ndani. Yaani Yesu alifungwa, alichukua nafasi ya Baraba muuaji muasi, alafu Baraba akachukua nafasi yake. Kwa hiyo Baraba alipotoka hapo, ile hukumu ya uasi, hukumu ya kifo ilifutwa na Yesu akaibeba. Na ndio maana Yesu akawa ni muuaji. Umeona? Unaona kitu hicho kinatisha kabisa. Kwa hiyo kumbe Yesu alishtakiwa kwa adhabu ya mauaji na adhabu ya uasi. Kwenye adhabu za Warumi kipindi hicho, muasi yoyote adhabu yake ilikuwa ni kifo. Ilikuwa ni kifo. Anasurubiwa kwenye msalaba ili watu wote waone, waogope kuasi. Na ndio maana utaona ya kwamba serikali zote duniani ambazo zinataka, serikali zote za madikteta duniani, serikali zote za watu ambao ni waovu, wanatumiaga mateso kama kuwatisha watu, ili wengine akiona kwamba fulani amekamatwa, fulani yuko gerezani, fulani ameuliwa, fulani sio amefanywa hivi, watu wote ile mioyo inafanyaje?
Wanaogopa.
Inasinyaa, wanaogopa. Kwa hiyo hii ni silaha ilitumika sana kipindi hicho na Warumi. Unakamatwa kiasi serikali ya Warumi, adhabu yake ilikuwa ni kusurubishwa, ili kwamba watu wakikuona wanasema yule kosa lake ni nini? Alienda kinyume na serikali ya Warumi. Kosa lake ni nini? Alitaka kuasi Warumi. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya matisho. Kwa hiyo na shetani ndivyo anavyofanya, anaachilia matisho, anaachilia vitu vingi vya kuogopesha ili watu wajengewe hofu.
ya kubaki kwenye giza, ya kubaki kwenye dhambi. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, pokea kufunguliwa kwako, pokea uhuru wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri tuweze kujua kwamba mateso ambayo Yesu Kristo aliyapata ilikuwa ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili sisi tuweze kufunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo Kristo alipoteketezwa nje ya kambi, kuteketezwa nje ya kambi kwenye Agano lile Jipya, tumeona kwamba ni kubeba dhambi, kwamba Yesu alibeba nini?
Amen.
Alibeba dhambi. Yesu alitengwa, Yesu alipokea hukumu ambayo ilikuwa sio hukumu yake, lakini kwa ajili yangu na kwa ajili yako akaibeba, ili sisi sasa tuweze kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana ya kiroho kwa waumini wa leo, tunapoongelea sasa kuteketezwa nje ya kambi, tunaongelea nini katika kanisa la leo na kwenye maisha ya leo? Tunaongelea si kwamba si kwenda mahali fulani, kwamba sasa unatoka nyumbani sasa leo unakwenda kujiteketeza mahali, ili sasa kwamba nimeamua kuchoka ya maisha na kwenda kujiteketeza. Nakwambia sasa ukijinyonga kwa sababu umeamua kujiteketeza, utaenda jehanamu ya moto. Utaenda jehanamu ya nini?
Ya moto.
Ya moto. Sasa hapa kama tulivyosema mwanzo, ni wewe mwenyewe kumrudia Yesu kwa toba ya kweli na kuamua kujitenga na marafiki walevi na marafiki wabaya na watu wa mbea na watu wazinzi na watu wa sherati na kila aina ya uchafu. Kwa hiyo si kwenda mahali fulani na kusema kwamba Mungu uniue sasa, hapana. Ni kumrudia Kristo. Yohana 4:23. Yohana 4:23.
20.
Maandiko yanasemaje kwenye kitabu kile cha Yohana?
Injili ya Yohana,
Yes, Injili ya Yohana sura ya 4 na mstari wake wa 23.
Inasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Haleluya.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
Kwa hiyo hii ndio sasa, hii ndio maana halisi ya kwamba Mungu anatafuta waabudu halisi. Kwa tunapoongelea kuhusu kuteketezwa nje ya kambi, tunaongelea kwamba watu ambao wataamua sasa kuacha dhambi zao mbali na kumfata Yesu na kuja kumwabudu katika roho na kweli. Yaani mimi Isaac nijulikane, mimi Isaac aliyeokoka kanisani, nyumbani, ofisini, kazini, mahali popote na mtaani kwangu. Kwa ndio Mungu anatafuta watu kama hao. Anakutafuta wewe mama, wewe baba, wewe kijana na kila mmoja wetu. Mungu anawatafuta. Na hiyo saa imeshafika. Saa hii imekuja kipindi gani? Yesu Kristo alipotufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Mwana Baba katika roho na kweli. Maana Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabuduo.
Wamwabudu.
Kwa hiyo kumbe Mungu anatafuta, hatafuti sadaka zetu, hatafuti nini zetu, anatafuta watu ambao wanamwabudu kwa uhalisi. Yaani ukienda kabisa, ndio maana ni vizuri uanze kwa toba, utubie dhambi zako kwamba Mungu unanijua, sina kitu chote cha kujificha mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, nirehemu, ili ya kwamba ninayesimama hapa niwe ni mimi ambaye unanijua sirini na unanijua na watu wananijua, na kila mtu aweze kushuhudia kwamba huyu kweli ni mtu ambaye anazifata njia za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa ni vizuri sana. Mungu anasema ni mabadiliko ya moyo. Haleluya.
Amen.
Ni mabadiliko ya nini?
Ya moyo.
Ya moyo. Kwa hiyo waabudu halisi, tunapoongelea kuhusu watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, tunaongelea kuhusu mabadiliko ya moyo. Maana moyo una ugonjwa wa kufanyaje? Wa kufisha.
Wakufisha.
Sasa moyo wako ukigeuzwa, na ndio maana mgeuzwe kwa kufanywa upya mioyo yenu, mgeuzwe kwa kufanywa upya mioyo yenu, macho yenu yatiwe nuru ili mgeuzwe.
Unaona, macho ya mioyo yenu. Biblia imesema macho.
Yenu.
Kwa hiyo moyo una nini? Una macho. Kwa hiyo lazima igeuze, ufanye upya moyo wako, mawazo yako, hayo mawazo ambayo uko nayo ya kuachie. Kitu chochote kichafu kinajisi kitakufanya usimuone Mungu, kwa sababu dhambi zetu ndizo ambazo zinatutenga na Mungu. Hebu acha moyo wako ugeuzwe, pawepo na mabadiliko kwamba mimi nimeokoka na mpenda Kristo na Kristo, mimi na Kristo tu wamoja. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo tunapongelea maana ya kiroho kwa waumini wa leo, tunaongelea si kwenda mahali ukajificha, hapana. Ni tunaongelea kwamba ni kuacha dhambi. Ni kuacha nini?
Kuacha dhambi.
Dhambi. Dhambi ikitawala, dhambi ikitawala, isitawale tena. Dhambi ikuache, iteketeze huko nje ya nini? Ya kambi, ipeleke kabisa huko nje, sehemu ya kusaulifu.
Akambi.
Wagalatia 5:19. Hilo andiko nadhani kila mmoja wetu anaweza akalikumbuka. Soma mtumishi wangu kama umefika hapo, Wagalatia 5:19 hadi 21.
Inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ndio. Ndio. Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Unaona, watu wote, umeona? Kwa hiyo ni watu wote wanaotenda mambo kama haya hawatauona ufalme wa mbinguni. Watu wote hawa. Sasa unaweza ukadhani, oh, mimi nimeokoka, lakini ndani yako bado kuna uasherati, kuna uchafu, kuna ufisadi, ibada za sanamu, kuna uchawi, kuna uadui. Sasa unaweza kwa umetoka kwenye uasherati, lakini bado una uadui na washirika wenzako, waimbaji wenzako, una ugomvi, una wivu ndani ya kanisa, ndani ya ofisi. Mwenzio akipewa hiki unapata hasira, fitina, faraka, uzushi, bado unawazushia watu mambo ambayo si ya kwao. Sasa unaona umeokoka, we bado haujateketezwa nje ya kambi, bado hujateketezwa nje ya nini? Nje ya kambi. Yaani tukiwa ndani ya nyumba ya Mungu tuwe wasafi. Amen. Kwa sababu kambi ni mahali patakatifu. Kwa hiyo ukiwa ndani, hemu ache hizo dhambi zako huko mbali, ziache, mlilie Mungu, mlilie Mungu, mlilie Mungu. Nakumbuka ushuhuda wa baba mmoja ambaye aliteswa sana na roho ya uzinzi. Yaani alifika mahali sasa akaamua kukiri mbele ya watu. Anasema Mungu, anasema mimi ni mzinzi na sitaki tabia, mimi ni mzinzi, sitaki hiyo tabia. Nasikia siku moja alilia kwa sauti kanisani, na kuanzia kipindi hicho hiyo dhambi ya uzinzi ilivunjika ndani yake. Na ndio maana maandiko anasema afichaye dhambi atafanyaje? Ataangamia, bali yeye azikirie atapata rehema, atapata rehema. Kwa hiyo ni vizuri uzitubie hizo dhambi. Acha hayo mambo ya kuficha uovu. Anasema usuda, ulevi, bado unaupenda ulevi, ulafi. Na anasema na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema, sichelewi kuwaambia, nawaambia mapema, watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Manake hautaingia mbinguni. Mbingu ni sehemu ya watakatifu. Mbingu ni sehemu ya watakatifu. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kumgeukia Yesu Kristo, na Mungu wetu akugeuze, akubadilishe, akupe neema ya kutembea katika kweli yake, katika upendo wake. Sasa ukisoma hapo chini sasa vitu ambavyo unapaswa uweze kuwa navyo ukiwa ndani ya kambi, ukiwa ndani ya wokovu, ukiwa ndani ya maisha ya wokovu, mambo ambayo unapaswa kuwa nayo ndani ya wokovu. Sasa ni mambo gani mimi napaswa niwe nayo nikiwa nimeokoka?
Wagalatia hiyo 5:22 nasema, lakini tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Maanake nini? Maanake kwamba haujapimiwa upende kiasi gani. Penda jinsi uwezavyo, ila usipende ukienda kujiua. Umesikia watu wanajua kwa sababu wamesalitiwa kwenye mapenzi. Sasa wewe ulipenda katika upofu. Katika upendo wa kweli hauna mauti. Bwana asifiwe. Upendo wa kweli hauna nini? Hauna mauti. Upendo wa kweli unaondosha mauti. Unaondosha hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ongeza upendo wako, ongeza utu wema, ongeza furaha yako, ongeza uvumilivu. Maisha haya ni juu ya uvumilivu. Nakwambia kama una uvumilivu, nakwambia ya kusubiria wakati wa Mungu ufike, utafanya vitu vingi wakati mmoja na vyote vitakufa. Emu Mungu akupe uvumilivu, emu Mungu akupe uaminifu, emu Mungu akupe upole, na Mungu akupe kiasi. Kiasi manake wanasema self control. Emu ujizuie, sio kila simu unaona unaitaka, unaona hiki unakitaka, unaona hii gari unaitaka, unaona nyumba mwenzako unaitaka, unaona nini. Biblia imesema kabisa kwamba alaaniwa anayetamani nyumba ya jirani yake. Hiyo bado ni laana. Na usitamani mali ya jirani yako, usitamani, si ndio? Ukisoma hiyo kitabu cha Kutoka, zile amri 10 za Mungu, wala usitamani mali ya nani? Ya jirani yako. Unaona tu simu tayari umeshatamani, umeona nini? Sasa tunapoongelea kuna kuitamani, maana yake unatafuta njia ambazo za uovu ili uweze kuipata. Unaona, unatafuta mbinu za ubaya za uovu ili uweze kufanyaje? Ili uweze kuipata. Hiyo ndio kutamani. Lakini kwa kupenda kitu kizuri Mungu hajatuzuia. Ndio maana amesema katika hayo hakuna nini? Hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kupenda, kufurahia wenzako, kufurahia mafanikio wenzako, kufurahia maisha wenzako, hakuna sheria. Basi nakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ili uweze kutembea katika ushindi.
Amen.
Katika jina la Yesu. Basi acha nikuombea asubuhi ya leo, tunapofika na mwisho tutaendelea tena na somo letu ili tuweze kuendelea kupata ufafanuzi mzuri zaidi na kujifunza neno la Mungu. Na kama ukiwa na maswali basi utatuma maswali yako, tutajibu hata kwenye vipindi vingine, maswali hayo tutayafuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako siku ya leo Baba kwa toba. Utusamee dhambi zetu, zile ambazo tunazijua, zile ambazo hatuzijui, mawazo yetu yaliyopotoka, njia zetu ambazo zimepotoka, fikra zetu ambazo ziko mbali na wewe, mioyo yetu ambayo imekaa mbali na wewe. Baba turehemu, Baba tuponye, Baba tusafishe katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Kama kuna njia za majuto ndani yetu, Baba ukatutenge na hizo njia katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Acha kila mmoja wetu Bwana akajitoe kwa dhabihu iliyo hai yenye kukupendeza Bwana, na tusifuatishe namna ya dunia, mitindo ya dunia, anasa za dunia, mali za dunia, ushawishi wa dunia usiwe sehemu yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, namleta kila mmoja wetu asubuhi ya leo na siku ya leo, ukampigania, ukamtetee aingiapo atokapo, kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao, kwenye biashara zao, wakumbuke Bwana, uwatendee katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinawaliza Yesu ukawagange, ukawafariji. Chochote ambacho kinawaumiza Yesu ukawaponye. Chochote ambacho Baba kijajibiwa, Yesu kumbuka maombi yao, ukatende sawasawa na neno lako katika jina la Yesu. Walio wagonjwa wapokee uponyaji, magonjwa kila aina katika jina la Yesu. Maandiko anasema ulituma neno lake na kutuponya. Acha ili neno likufikie, likuponye pale ulipo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea Kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila silaha inayofanyika juu yako tunaitengua. Silaha za mauti, silaha za ajali, silaha za baraa, silaha za kila aina tunazitengua katika jina la Yesu. Na kila ndimi za kukuhukumu, ndimi za kukutawanya, ndimi za kukuzofisha tunazitengua katika jina la Yesu. Maandiko yanasema watapigana lakini hawatashinda. Pasiwepo na kitu chochote cha kukushinda, cha kukuangusha, cha kukurudisha nyuma katika jina la Yesu. Inakuombea neema ya Mungu ya kusonga mbele, neema ya Mungu ya kusimama, neema ya Mungu iokoayo, neema ya Mungu inayobariki, neema ya Mungu inayotufundisha kukataa ubaya. Na katika jina la Yesu, hiyo neema iwe juu yako siku ya leo, uingiapo utokapo, ubarikiwe na kutengwa na kutofautishwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen, amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi Mungu wa mbinguni awabariki mpaka tena siku nyingine tutakapokutana tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Gombo la Chuo. Mungu atubariki. Wenu mchungaji Isaac Daudi Mpingwa, Zion City Church. Amen.
Amen. Msikilizaji wetu wa 101.1, Mungu wa mbinguni akubariki sana, lakini pasa pia Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Msikilizaji wetu, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Gombo la Chuo. Una wakati mwema na usikilizaji mzuri wa vipindi vingine bora na vizuri vinavyotokea hapa 101.1. La kwangu jina ni Samuel Simon. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe.